Ilikuwa saa 5 ya jioni, nikapigiwa simu na mtoto wangu. Nikakosa kuchukua juu nilikuwa nimelala, lakini nikaamuka. Kwenda kuchukua nikapata ni yeye. Nikaona tu ni yeye, lakini labda ni vile tu amezoea kuniulizia, mama umeniwekea chakula. Nikakataa kupiga simu. Dakika 2 baba yake akanipigia akiwa mbali. Akaniambia amesikia mtoto ako katika hali mbaya, anapigwa na watu, sijui amekataa kulipa bilu ya pombe na anatakiwa 2,000. Akaniulizia kama niko nazo, nikamwambia saa hii sina pesa. Akaniambia hata mimi sina, lakini wacha nitafute. Nikamwambia kabla utafute hata mimi wacha nitokee niende, ni ndio nifike hapo wasimfanyie vibaya kama ako kangaru. Na tunasikianga kangaru mtu akishikwa tu anafanyiwa vibaya. Mimi nikatokea tu nikachukua mkijana huyu wa jirani. Naye hakusita sita, tukaenda haraka tukafika. Tukawapata tu wanaendelea kuchapwa. Nikawaambia mimi ndio mama mtoto na nimekuja. Msiwachape tena, nitalipa hiyo pesa. Lakini wakakataa. Dakika 5 hivi baba yake akatuma 2,000. Nikawaambia juu 2,000 nimelipwa na mnasema kuna ingine imeongezewa. Si mungoje hiyo ingine tulipe. Ndio tulipe tu, muachane na wao. Pesa nitalipa. Si ndio mimi mama yake nimefika.